Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru sana na ninafurahi kwamba leo bunge lina utulivu wa kutosha na taarifa na miongozo pengine jana mlijadili mkasema haina maana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana nilikuwa na tafakari sana kwamba ndani ya bunge hili wabunge wote tuliopo sasa tukapewa fursa na Mwenyezi Mungu ya kuishi miaka 30 inayokuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitakuwa na miaka 72, wewe utakuwa takriban na miaka 100, pengine Jenista atakuwa na miaka mingi zaidi. Maana yake ni kwamba hata kama tutakuwa hai, wengine watakuwa hawana nguvu kabisa za kulitumikia taifa hili. Thamani yetu leo sio kulinda chama tawala, ni kulinda misingi ya haki katika taifa. Na ndo wajibu wa kwanza wa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiishi kula leo, kuvaa leo, kuendesha gari leo, alafu usitafakari maisha ya wajukuu wako, ya vitukuu vyako baada ya maisha yako hapa duniani, sio tu utakuwa ni mbunge mkatili, utakuwa ni mzazi mkatili. Kama kuna kitu tunapaswa kukichunga wabunge wote bila kuangalia itikadi yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni namna gani tunalisaidia taifa kuheshimu katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ndo msingi tuliokubaliana kwamba tutaishi kwa sasa, tutaishi kwa madhumuni haya na kwa utaratibu huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yoyote duniani, iwe ni Marekani, iwe ni Venezuela, iwe ni Kenya, ikianza kuishi nje ya utaratibu wa katiba na sheria, serikali hiyo inakuwa ni kikundi cha wauni ila wamevaa suti. Yoyote duniani. Na namna pekee ya kuthibitisha umahiri wa maprofesa, madaktari, form 4 na watu wote wenye hekima, namna pekee ya kuthibitisha umahiri ni kuishinda hofu linapokuja swala muhimu la haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtoto wangu mimi na mjukuu wangu mimi natarajia siku moja akutane na mahakama huru hata kama atakuwa sipo. Same tu mtoto wa Jenista, same tu mtoto wako. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoona haki inachezewa, lakini inachezewa kwa sababu inatupa favor, ni sawasawa na chloroquine imepakwa chocolate. Utaila kwa muda utasikia ladha ya chocolate, baadaye utakutana na uchungu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna uovu ambao hautalipwa. Ni nature, ni karma, ni karma. Kuna mambo leo yanayotokea watu wa CCM ambao huko nyuma walikuwa ni untouchable. Nilikutana na Manji siku moja mimi Karimjee. Nilikutana na Karimjee. Nikamwambia kuna kipindi wewe ulikuwa ni untouchable. Leo kuna watu walikuwa hawaguswi katika serikali hii. Walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa, walikuwa ni viongozi wakubwa, leo wako magereza. Wako magereza leo. Hakuna utawala unaweza ukagarantii usalama wa mtu isipokuwa haki, kwa sababu haki haina tu kipaumbele cha system, ina kipaumbele cha Mwenyezi Mungu peke yake. Waheshimiwa wabunge, tunapokaa hapa bungeni kujadili mambo ya msingi, yani nimeshangaa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba swala la mkono wa sweta govi linaweza likatolewa na bunge na TV ya bunge likapelekwa mitaani, alafu masuala mengine ya msingi ya kusaidia nchi wabunge wa upinzani michango yao inanyimwa. Yaani kwamba leo michango yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, michango yetu sio uhaini.
Taarifa, taarifa mwenyekiti.
Tunawasaidia leo mwenyekiti, tunaongea michango yetu sio uhaini.
Taarifa mwenyekiti.
Michango yetu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kumpa taarifa mwongeaji. Naheshimu mawazo yake, lakini mkono sweta unachangia kwa 60% ya maambukizi ya ukimwi ukilinganisha na mtu asiye na mkono sweta. Na kansa ya kina mama carriers ni wanaume, na mkono sweta unaongeza mara nyingi zaidi ukilinganisha na mtu. Na afya na uhai ndio haki ya kwanza kabisa ya Mtanzania kabla ya kumpa taarifa.
Mheshimiwa Lema, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea hiyo taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo Ni sehemu ya mfano wa jambo hilo, lakini yako mambo mengi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba leo mawazo yetu ndani ya bunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio mawazo ya kuiangusha CCM. Mimi leo mkitawala kwa haki, mkatawala kwa upendo, mkatawala kwa sheria na mkafuata katiba, hata mkitawala milele sitakuwa na tatizo. Lengo letu sio kuwatoa nyie madarakani, lengo letu ni kuona nyie mnatutawala kwa haki, na ndio maana ya upinzani. Sasa leo Mheshimiwa Mwenyekiti, chuki inajengwa. Leo kiongozi mmoja mneki wa Chama cha Mapinduzi anahutubia, anasema Lissu siku akitua ashambuliwe, Zitto ashambuliwe. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, Zitto yuko bungeni, tumemwondoa juzi. Zitto juzi alikuwa anafuatiliwa usiku kwa kazi za kibunge, sio za kuuza madawa kulevya, sio za kubaka mtoto, kwa kazi za kibunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilitekwa Makuyuni kwa kazi za kibunge, wakaua mtu mmoja polisi, kwamba wale ni watu walikuwa wanakuja kuniteka mimi, nikapelekwa jela kwenye ile kesi yangu mimi pamoja na dhidi ya Rais Magufuli. Nikiwa jela, wale vijana wakaletwa jela, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakapelekwa dispensary. Nikajifana umwa, nikapelekwa dispensary, nikaanza kuongea nao. Cha ajabu Mheshimiwa Mwenyekiti, wale vijana waliokuwa jela walitolewa jela siku ya Jumapili, na mbunge alikuja kuwachukua, mbunge Jitu, na gari siku ya Jumapili, ambako mahakama wala magereza haifanyi kazi. Sasa haya mambo yanafanya tuliko machozi tunaguna, sio mimi peke yangu naguna. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesikia jana juzi hapa Itigi mkurugenzi ameua, ameingia ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kanisa la Sabato, ameshuti. Mzazi anasema ameshuti, mkurugenzi akasema ilikuwa ni kwa bahati mbaya. Tunaona taarifa ya polisi leo inasema mkurugenzi yule hakuua, walioua ni polisi wa wanyamapori waliokuwa nje.
Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kuhusu utaratibu.
Mwenyekiti, nasimama kwa kanuni ya 64(1)
Lema na mimi nilipigwa Makuyuni mbele ya kituo cha polisi wakati wa uchaguzi.
kifungu kidogo cha C, jambo ambalo nilizungumzia Mheshimiwa mbunge Godbless Lema wa Arusha mjini ni jambo ambalo limetokea, vyombo vya ulinzi na usalama vinalifanyia kazi, na tuachie mahakama itakapofikia hatua kuamua,
Haliko mahakamani.
Mahakamani,
tutajua nani amehusika.
Haliko mahakamani.
Kwa sasa jambo hili linafanyia uchunguzi,
halijafika mahakamani,
Haliko mahakamani, naweza kuzungumza.
sio jambo jema bunge kwanza kujadili na kuingilia shughuli za
Haliko mahakamani.
aliko mahakamani,
mahakama muhimili mwingine. Mheshimiwa. Kwa hiyo jambo nimesha kwamba ni kinyume na taratibu za kanuni, aliache lifanywe kazi na maamuzi yatatolewa, tutajua nani na nani amehusika katika jambo hili.
aliko mahakamani, napoteza muda watu.
Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lema, jambo ambalo liko mahakamani usilizungumzie.
Haliko mahakamani.
Aliko mahakamani, aliko mahakamani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio
Mheshimiwa Lema, nisikize mimi. Kama jambo liko mahakamani usilizungumzie.
Haliko mahakamani. Haliko mahakamani.
Nazungumza na Lema, sizungumzi na wewe Mnyika, wala sizungumzi na Bobali, wala sizungumzi na nani. Nazungumza na Mheshimiwa Lema ambaye ndio mwenye hoja.
Haya,
Na hii ni kanuni zetu. Lolote ambalo liko mahakamani huwa tulizungumzi mundani.
Swala la mauaji aliyofanya mkurugenzi wa Itigi haliko mahakamani.
Sasa na mimi ninafuatilia. Mheshimiwa Lema, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, haya maneno tunaongea hapa, kwanza hili swala liko mahakamani, lakini siku bunge hili likafikiri hata jambo lililoko mahakamani lakini lina mashaka ya damu ya mtu, bunge hili haliwezi kulijadili. Tuna najisi legitimacy yetu kama wabunge. Waheshimiwa wabunge, thamani ya mtu mmoja ni zaidi ya kilomita 10,000 za lami. Thamani ya mtu mmoja hata kama ni kichaa ni zaidi ya SGR ya kutoka Tanzania kupita nchi zote za SADC. Na kazi ya kwanza ya serikali yoyote duniani ni kuprotect human life. Human life. Na kama huu sio msingi wetu wa imani kwamba maisha ya mtu mmoja yanaweza akawa considered na vitu, thamani yetu ya kuishi haipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu wanaendelea kufa, watu wanaendelea kupotea, na yote hii ni katiba. Inawezekana kabisa kuna nia njema ya serikali, mheshimiwa, kumsaidia rais kutekeleza majukumu yake ni kumwambia ukweli, kwa sababu ukweli ni nguvu. Ukweli ni nguvu. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunavyoongea kuna watu wanaozea mahabusu. Na jamani, mimi nikiongea habari ya mahabusu, nimekutana na Mheshimiwa Profesa Kabudi, nimeongea naye.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu wana kesi za money laundering wako mahabusu, shilingi 300,000 mtu yuko jela miaka 5. Kenya leo kila kesi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kila kesi leo Kenya ina dhamana isipokuwa kesi ya uhaini. Uganda leo kila kesi ina dhamana mpaka kesi ya uhaini. Dhamana ni hoja kuu iliyowekwa kwenye katiba hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana Mtobesya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa kaka yangu, shemeji yangu Mheshimiwa Lema kuwa hatumuelewi anachoongea. Hapo anasema nchi ifate sheria na katiba. Katiba yetu imeweka vyombo vitatu: mahakama, serikali na bunge.
Hatumuelewi au yeye ndo haelewi?
Hapo hapo anapiga makelele kuwa kuna watu wanaozea jela, wakati yale ni maamuzi ya mahakama na mahakama chombo kingine.
Mahakama haijaamua bado kwa sababu
Kwa hiyo awe specific.
Asante Mheshimiwa Lema, taarifa hiyo.
hawajahukumiwa, ila sheria zimeweka vifungu vya kuwafanya wawe ndani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lenye wabunge zaidi ya watu 150 utarajii kumkosa mtu kama huyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivi, mimi napita magereza zote. Kuna kesi inayotumika vibaya. Profesa yuko hapa, ni mwanasheria. Money Laundering Act. Waheshimiwa wabunge, sikizeni. Tuna miaka miwili kutoka humu ndani. Haya mambo nawaambia sisemi kwa niaba ya Chadema. Nasema kwa niaba ya wetu wote sisi. Walioko magereza leo wengi hawakuwa makada wa chama cha Chadema. Ila tunachosema concern yangu hapa nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, mahakama ya kikatiba ili nullify kipengele cha section 148 ya CPA ambacho kilikuwa kinampa mamlaka DPP ya kuweka watu ndani kwa certificate. Mimi nimekaa ndani kwa certificate, kila watu wengi wamekaa ndani. Sasa haya mambo leo yanaonekana ni Chadema. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili kundi hili linaweza kaamua leo. Tunaamua tu leo kwamba hatugombanii ubunge, tunaacha siasa, alafu nyie CCM mjae huko, alafu then what? Alafu nini kifanyike? Yaani assume huku mmejaa, huko mmejaa, waziri mkuu ni wenu, rais ni wenu, alafu then what?
Na sheria hizo.
Then what? Kimsingi ni sheria. Kimsingi ni utaratibu. Ndio tunasema Mheshimiwa Bunge, turudi kwenye sensi. Nawaambia kwa hali ilivyo leo, kwa hali ilivyo leo, na nisikizeni mimi nyie. Nisikize mawaziri mlioko kwenye baraza hili na makatibu wakuu, kwa utaratibu wa sasa ninavyoona, jiandaeni, la sivyo badilisheni sheria. Jiandaeni nyie na mtajua. Kwani waheshimiwa viongozi, kwani Magufuli ni Chadema? Magufuli sio Chadema. Magufuli ni purely CCM. Wakati Magufuli anashinda urais,
Mheshimiwa Lema, Rais utamwadress kwa cheo chake tafadhali.
Rais.
samahani mheshimiwa, na mheshimu sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Mtukufu Magufuli, sio Chadema, ni CCM. Na watu wote leo wanaokuwa responsible na matatizo waliofanya kwenye serikali zilizopita sio Chadema, wengi ni Chama cha Mapinduzi, wengi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Tunasema hivi, hatakuja mtafanya miti minyongo yote mnaweza kufanya, mtafanya kila mnachoweza kufanya. Tunaona tuturudi bungeni tena, mkasema tutamweka mtu wetu Profesa Kabudi, huyu atalinda utawala uliopita. Wakina Kikwete walifikiri hivyo hivyo, utawala uliopita ulindwi, walifikiri hivyo hivyo. Mheshimiwa, ninachosema bado dakika 5 zangu ni 15.
Asante. Tayari Mheshimiwa Lema, ulianza na dakika 6.
Tumekata dakika 2.